Kwa majina naitwa Walter Laru, mimi ni mfugaji wa mende, mjasiriamali kijana. Tuna mende aina ya Diploptera punctuate ambao wametoka katika chuo cha SUA. Mende hawa ni wanafuga kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya chakula cha mifugo, pia kwa ajili ya chakula cha binadamu. Mende anaweza kakaanga wakaliwa. Mende hawa pia ni dawa. Tuna mende aina tofauti tofauti tofauti. Kuna mende ambaye amekaushwa. Mende huyu anaweza akalishwa kuku kama chakula cha mifugo, na tuna mende ambaye amesagwa. Hii mende huyu anaweza kutumika kama dawa kwa wagonjwa walioungua kwa moto. Vile vile tuna kinyesi cha mende, hichi kinatumika kama mbolea kwa watu wanaolima bustani ndogo ndogo majumbani, wanaweza kutumia kinyesi cha mende kama mbolea. Kifupi, mimi nilianza na mende 20 tu, na nilianza kufuga katika jaba, katika box la TV, maboksi makubwa. Niliweka tray zangu za mayai ambazo ndo mende anatagia kirahisi humo na anapenda kuishi humo pia. Mende wanapenda giza na wanapenda maficho. Kwa hiyo nilianza na mende 20 tu, na mpaka sasa hivi nina mende sio chini ya mende 1000 nadhani, ukichanganya wakubwa na watoto, kwa sababu mende mmoja anataga mayai kuanzia 55 mpaka mayai 70, na mende anataga mara tatu kwa mwaka. Na yai moja la mende inasemekana kwa utafiti uliofanyika katika chuo cha SUA cha kilimo, mende mmoja anatoa, yai moja la mende linatoa vitoto 300. Kwa naamini na mende wengi na mtawaona walivyo. Kwa hiyo ndio hapo nilipoanzia. Tunaipata katika ufugaji wa mende, changamoto kubwa sasa hivi sana ni soko. Unaona, hatuna soko la uhakika na hatutambuliki kama wafugaji wa mende Tanzania. Kwa hiyo tunachotaka sisi tutambulike ili tupate soko, maana tunaamini na inajulikana kwamba mende ana protini kuliko mdudu yoyote au mnyama yoyote duniani. Kwa hiyo tunataka tupewe soko, tutafutiwe soko, tutambulike, serikali tushike mkono ili tuishie kufuga kwenye maboksi, tufuge, yani tuwe tuna ufugaji mkubwa. Unaelewa? Lanchi kubwa za kufugia mende kama vyumba na nini. Ndio.
Na mende kuna wakati anaonekana kama mweupe au maziwa maziwa, na kuna wengine wekundu. Hii ni nini?
Mende huwa ana tabia ya kujivua magamba. Mende anaweza kuishi mpaka miaka 4, lakini katika ukuaji wa mende huwa anajivua magamba kila baada ya process, kila baada ya muda. Umeona? Kwa hiyo unavyomuona mende ni mweupe, sio kama mende ni mtoto, ni mende anakuwa amejivua gamba na yupo katika hatua ya ukuaji. Ndio. Kwa hiyo unayemuona mende mweupe ni mende ambaye amejivua gamba na anakuwa. Na mende kuanzia atotolewe mpaka aliwe ni ndani ya miezi 2.5 tu. Kwa mende anakuwa kwa kasi sana, ni kwa haraka sana. Kwa kwenye box yetu utaona kuna mende wengine ni weupe, wengine nani, kwa sababu wanakuwa kwa haraka. Ndani ya miezi 2.5 tunakuwa tunaweza kwa kumvuna. Na mende anayefaa kuvunwa na kuliwa huwa anakuwa na uzito wa gramu 5. Kwa langu kwa sasa ni sina soko maalum, lakini soko ambalo naweza nikalitafuta ambalo likawa ni na haraka la wepesi ni kwa wanafunzi wa mashuleni, kwa sababu mende wanatumika kama kwenye somo la biology kufanyia majaribio. Kwa hiyo mende wanaweza wakatumika huko. Pia soko langu lingine ni kwa wafugaji wapya wanaotaka kufuga mende, kwa sababu mende huwezi kumchukua chooni au jikoni au wapi. Mende hao lazima wanunue sehemu maalum. Kwa hiyo sisi tunauza mende, wafugaji ambao tumeanza tunauza kama mbegu kwa wafugaji wengine. Kwa hilo ndio soko ambalo ninalo kwa sasa hivi, kwa wanafunzi mashuleni na wale wafugaji wapya wanaotaka kufuga mende, ndio soko letu kwa sasa. Kwa hapa Mbeya tunapatikana katika kata ya Iwambi, mtaa wa Lumbila, lakini pia tuna vipeperushi vyetu, mkitutembelea hapa mtavikuta. Kuna namba za simu ambayo tunaweza tukaachia kwamba mkitaka mbegu mnaweza mkazitoa kutoka kwetu, lakini vile vile ukiachana na hapa, kama huko mikoa ya tofauti, kuna chuo cha SUA cha kilimo pale mende wanapatikana, mbegu hii ndio inapotokea.